Alihi. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume wa Allah sana salam ziwe juu yake, afdalu ayami dunya, bora ya masiku ya dunia. Afdalu ayami dunya, bora ya masiku ya dunia. Ayamu al-ashr ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Afdalu ayami dunya, bora ya masiku ya dunia, ayamu al-ashri ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Wazi. Masiku haya ni bora, masiku haya ni matukufu. Kwa nini? Ayamu al-ashri ni afdalu ayami dunya liasbabin, masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni masiku bora ya dunia kwa sababu zifuatazo. Awalan, lianna Allah aqsama biha fi kitabihi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameyapia masiku hayo ndani ya kitabu chake, ameyapia na kuwapia kitu. Naam, lianna Allah taala aqsama biha fi kitabihi, aqsama biha fi kitabihi, kwa sababu Allah ameyapia hayo masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ndani ya kitabu chake. Allah amesemaje? Walfajri wa layalin ashr, na hapa kuiapia alfajiri na masiku 10, kama ilivyokuja katika suratul Fajri aya ya kwanza mpaka ya pili. Walfajri, na hapa kuiapia alfajiri, wa layalin ashrin, na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na Allah akiapia kitu, hiyo ni dalilun wadihun ala sharafihi, hiyo ni dalili ya wazi inayoonyesha utukufu wake. Wazi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Al-sababu thani inayopelekea masiku haya 10 yao ni bora ya masiku ya dunia, liannaha fi shahri al-haram, fi shahri, nasema kwamba masiku haya ni bora, ni masiku bora haya, liannaha fi shahri al-haram, liannaha fi shahri al-haram. Sawa, liannaha fi shahri al-haram, masiku hayo ni bora kwa sababu yamo katika mwezi mtukufu, au tuseme hivi, liannaha fi ahadi ashhuri al-hurum, tuseme hivi. Tayib, hiyo ndio lugha itakuwa imekaa vizuri kilugha. Liannaha fi ahadi ashhuri al-hurum, kwa sababu masiku haya yapo katika moja ya mwezi mitukufu minne. Liannaha fi ahadi ashhuril hurum, yapo katika moja ya miezi mitukufu minne.
Sawa, ambayo ni ipi? Ile ambayo Allah ameitaja kwenye Qur'an, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah 12 shahra fi kitabillah, ni miezi 12 kwenye kitabu cha Allah. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu ile siku ambayo Allah ameumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi mitukufu minne, katika hiyo miezi 12 kuna miezi mitukufu mingapi? Minne. Sawa, ambapo hii mitukufu minne ameitafsiri Mtume katika hadithi ya Abu Bakrata radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ya Abu Bakrata radhiyallahu anhu, Mtume anasema inna zamana qad istadara, muda umezunguka, kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, tangu ile siku ambayo Allah ameumba mbingu na ardhi. As-sanatu 12 shahra, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, ndani ya huo mwaka, ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi mitukufu minne. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana pamoja, ambayo ni nini? Dhulqa'da, mwezi wa Dhulqa'da, Dhulhijja wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja wa Muharram. Sawa, na mwezi wa Muharram, wa Rajabu, na mwezi wa Rajab, Mudhar alladhi, uliojitenga ambao baina Jumada wa Shaaban, ulio baina Jumada na Shaaban. Kwa hiyo ndani ya hii miezi mitukufu minne kuna nini? Mwezi wa Dhulhijja, ambapo Dhulhijja ndio kuna masiku 10 ya mwezi ya Dhulhijja ambayo Mtume ameyasema hapa, afdalu ayami dunya ayyamul ashr, masiku 10 ya mwezi, masiku 10 ya dunia ni masiku bora ya dunia ni masiku 10, masiku 10 ambayo yamo ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa nini yamekuwa bora? Liannaha fi ahadi ashhuril hurum, kwa sababu masiku hayo yamo ndani ya moja kati ya miezi mitukufu mingapi? Minne. Wazi. Hizo ni baadhi ya sababu zinazoonyesha kwa nini masiku haya 10 ni bora. Kwa nini masiku haya 10 ni bora? Lakini sababu ya tatu, lianna fiha yaumu Arafa, kwa sababu ndani ya hayo masiku 10 kuna siku ya Arafa. Lianna fiha yaumu ish? Arafa, kwa sababu ndani ya hayo masiku 10 kuna mwezi, kuna siku ya Arafa, kuna siku ya Arafa, yaumu Arafa, kuna siku ya Arafa, siku ambayo ni bora na ni tukufu. Lianna fiha yaumu Arafa, kwa sababu ndani ya hayo masiku 10 kuna siku ya Arafa. Kuna siku ya Arafa, Arafa ambayo ni mashuhur, ni mashhuratun indana, ni mashuhuri kwetu sisi, hakuna asiyejua fadhila na ubora wa siku ya Arafa. Wa shahidin wa mashhud, Arafa ambayo Allah ameiapia, na naapa mwenye kushuhudia na mwenye kushuhudiliwa. Ashahid ni yaumu aljum'a kama alivyosema as-salaf, wa mashhud ni yaumu Arafa, siku ya Arafa ambayo fadhila zake ni nyingi, fadhila zake ni nyingi. Kwa hiyo imo ndani ya hayo masiku 10, ndio maana imekuwa ni bora. Walianna fiha yaumun nahr, na kwa sababu ndani ya siku hizo 10 kuna siku ya kuchinja, kumwaga damu lillah tabaraka wa taala. Sawa, hizo ni baadhi ya sababu ambazo zimepelekea siku ya hizi siku 10 ziwe afdalu ayami dunya, bora ya masiku ya dunia, bora ya masiku ya dunia. Wadah, imeleka hadithi. Naam. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume wa Allah sana salam ziwe juu yake, afdalu ayami dunya, bora ya masiku ya dunia. Afdalu ayami dunya,